Kwa hiyo miguu ilivyokuwa inavimba walikubadilishia aina nyingine ya dawa au ilikuwaje?
Sikwendagi. Yaani uko ukigusa miguu yangu hivi,
Mm.
yaani inakuwa kama vile, yaani kwa mfano sasa siku niseme naenda kunywa zangu bia mbili, kesho yake miguu imejaa, niko hivi dokta, hivi. Yaani ukinigusa hivi inaacha vishimo kabisa mpaka huku yani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yani day one, yani ile siku ya kwanza nilivyoanza dawa zako, siku ya pili miguu ilinyea mpaka ikawa inajikunja kunja hivi, yaani ile ngozi ilivyokuwa imejazwa, yani imekuwa pana hivi, nikawa mpana, yani sijielewi.
Mm. Mm. Mm.
Nasema sasa Mzee mbona umenenepa sana? Naambia mimi sielewi, lakini mimi langu kichwani nalijua. Nikasema si nipate vitu vinaniharibu ni eh?
Mhm. Mhm. Lakini ukitizama mwili wako umesema umetumia dawa kwa muda wa siku ngapi?
Mwaka.
Ya mwaka dawa za ARV. Anasema dawa yangu umetumia wiki 5.
Wiki 5. Eh.
Ukitizama madhara ya mwaka na ukitizama wiki 5.
Dokta, yani niko salama, yani naendelea vizuri dokta.
Mm. Uko salama.
Mgongo hapa nilikuwa siwezi kuinama hapa hivi, miguu nikinyanyuka natembea kama mbibi, yani kote huku kunawaka moto yani mpaka miguu.
Mm.
Yaani once tu nilivyoanza kutumia kama miezi 3 hivi nikaanza kujisikia hivyo.
Na hospitali walikubadilishia dawa kwa
Hawajawahi kunibadilisha. Unajua mimi hata kadi yangu haiko huku. Kadi yangu anao dada yangu ambaye ndio huyu sasa ndiye anapigiwa simu ambayo alikuwepo, nikasema naondoka naye tunaenda Moshi. Naona. Kwa hiyo ni lakini kiasi kwamba tu yeye mwenyewe anaweza akanitumia hiyo kadi.
Mm. Mm.
Sababu kuna ndugu yetu mmoja na yeye yuko Karatu, tukafanya mchakato tukaenda Karatu.
Mhm. Mm. Ah, mhm.
Tukaifuata ile kadi, tukaifuata tukaenda nikaanzishia matibabu huko Karatu. Kwa hiyo mwenye kuwa na ile kadi ni huyu dada yangu sasa. Maana mimi nilimwambia sasa kitu kinaniumiza sana, siwezi kukaa nayo, nikikaa nayo tu nasikia kuumia bado.
Okay. Mm. Okay. Kwa hiyo hawakukuondolea, hawakukupa ufumbuzi wote kuhusu swala la hizo nini changamoto unazozipata.
Hawajawahi. Sababu mara nyingi sio mimi naenda kuchukua dawa, naenda kumchukulia dada yangu.
Na okay. Kwa mpaka ufike kwenu Arusha itakuwa ugomvi sasa mkubwa sana.
Ugomvi, acha uwe tu dokta. Mimi natafuta afya yangu, mimi sitaki kujiua.
Mm.
Mwanasheria kajiua, na mimi nijiue kweli? Natafuta afya, watoto wangu bado ni wadogo hivi wananitegemea.
Mm. Una watoto wangapi?
Wawili.
Okay.
Mmoja ameshamaliza chuo kikuu, yuko anafanya kazi huko Dar, na mwingine ndo kaanza chuo kikuu.
Mm. Aha. Vizuri. Katika kitu ambacho unafikiria kichwani cha kuniambia ni kipi kutokana na afya yako?
Kwanza mimi binafsi dokta, mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu naona afya yangu kwamba inaimarika na ile hali niliyokuwa nayo na maumivu niliyokuwa ninayapata.
Mm. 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 Mm.
Nashukuru Mungu naendelea vizuri na hofu ile niliyokuwa nayo kwenye moyo wangu, yani kwamba ile hofu imefanya nini?
Mm. Mm.
Imeanza kupungua, yani imeondoka yani.
Imeondoa. Mm. Mm.
Yani nadhani ndio hicho tu dokta, kwa sababu nimeona na nakubali kwamba nitapona na ninapona.
Mm. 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 Kwa nini unakubali utapona?
Nitakubali kwa sababu
Mm.
situation niliyokuwa nayo mwanzo ya maumivu, najisikia vibaya mpaka limashavu yakavimba kiajabu ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona sasa hivi nimerudi normal.
Mm. Mm. Ambao umetumia dawa wiki 5. Okay. Sasa mi nafikiri ndimu umeniletea.
Ndio.
Sasa ningekuwa nimekupima si ningezihitaji, kwa sababu ningezihitaji kama ungekuwa positive. Sasa hivi sio positive.
Dokta, Mungu akubariki. Dokta, Mungu akubariki. Dokta, Mungu akuongezee maisha marefu.
Asante.
Uweze kuhudumia na wengine dokta. Dokta, asante dokta. Dokta. Ee Mungu, naomba ulinde dokta. Ee Mungu wangu. Ui, dokta, unataka kuniambia mimi sio HIV positive tena dokta?
Sio HIV.
Dokta, unataka kuniambia mimi ni mzima kama binadamu wengine jamani?
Kabisa kabisa. Kwa mimi nakupa miezi 3 ya uangalizi, nitakumonita kwa muda wa miezi 3.
Ndio dokta. Ndio dokta.
Baada ya miezi 3 mimi na wewe tutaagana. Kwa hiyo
Oh, dokta jamani.
sasa hivi utatumia dawa mara moja tu.
Ndio dokta.
Kamshukuru Mungu bwana.
Dokta, dokta, mimi naanza kumshukuru Mungu kuanzia hapa. Nikushukuru Mungu kwanza, alafu nao nikikushukuru nikimwambia Mungu azidi kukulinda dokta. Dokta, Mungu azidi kukubariki dokta. Oh, akili uliotumia Mungu Baba rehema azidi kuilinda. Sijui hata niseme nini mimi Mungu wangu. Dokta, asante.
Haya.
Dokta, asante. Oi. Ona mimi ni binadamu kama binadamu wengine.
Sasa hivi kaenjoy Arusha.
Oh, dokta jamani.